Tuelewe virusi vyenyewe vya Ebola. Manake kwanza kabisa kile ambacho mtu anastahili kufahamu ni zile dalili na jinsi ambavyo virusi vyenyewe vinaambukizwa.
Ebola viral disease inasababishwa na virusi vya Ebola. Kuna strains tofauti tofauti ama genus tofauti tofauti, na haswa nikikumbuka vizuri, mara ya kwanza iliweza kupatikana kwa upande wa Congo around 1976, na imekuwa na outbreaks hapa na pale, na kwa hakika tumeweza kutambua na vile muda umeenda tumeweza kutambua kwamba hii virus ama huu virus inaweza kupitia kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Vile vile ni vizuri tujue kwamba si binadamu tu, lakini pia kuna wanyama fulani ambao tunaweka, wengine wetu wameweka kama pets, the chimpanzees, monkeys. Kuna wale ambao wanapenda, lakini ni kwa hiari yao. Tukumbuke kwamba hao wanyama pia wanasababisha sana sana kupata kupitia Ebola. Na labda kusema kwa haraka ni kwamba Ebola inaweza toka kwa mmoja ambaye ameambukizwa hadi kwa mwingine, labda mwenyewe ako na kidonda, labda ameguza ile damu kutoka kwa mwingine, labda mwingine pia kaguza fluids ama yale body fluids ambayo tunaweza sema kwa kimombo ni the likes of semen ambayo inaweza toka kwa mwanamume ikaenda kwa mwingine. Vile vile pia tunatambua kwamba kwa wale ambao wanaweza kuguza wale ambao either wamekufa kutokana na Ebola ama wamepata ile ugonjwa, wao pia wakiwa labda na vidonda ama fluid ipite kwenye jicho ama macho, mdomo, pua, vile vile wanaweza weza kupata hii virusi ya Ebola. Na Ebola kwa kimombo tunasema kwamba ni a very deadly disease.